Ole wake kama hajadanganya. Kwenye serikali yetu sisi hatudanganyani, tunasema na kutenda. Kwa hiyo mkurugenzi anasema, naamini atatenda.
BMG PamojaDaima.
Wazazi walikuwa wanakwazwa sana kuwapeleka watoto shuleni kwa sababu ya kukithiri kwa michango mingi. Dr. John Pombe Magufuli alipoingia madarakani alifuta michango mingine, ada kwa sekondari, na sasa kila mtoto wa Tanzania anayetaka kwenda shule aende huko. Hakuna kusajiliwa kwa fedha, hakuna michango mingine ya ovyo ovyo, wala zile ada zote zimefutwa. Tumeanza kuona idadi kubwa ya wanafunzi wanaokwenda shule. Ndugu zangu na walimu wenzangu na wazazi wachache mlioko hapa, usajili wa wanafunzi wanaokwenda kuanza darasa la kwanza umeongezeka sana. Usajili wa wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza umeongezeka mno, na kwa hiyo tuko kwenye mkakati wa kuendelea kujenga vyumba vya madarasa. Ziko fedha zinaletwa kutoka serikali kuu, bado hazitoshi, lakini tumeagiza halmashauri fedha yao itengwe sasa kujenga vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo na huduma nyingine. Mwaka huu tumefaulisha sana, zaidi ya wanafunzi 887,445 wamefaulu, wasichana kwa wavulana. Hao wote lazima waende shule wakaanze darasa la kwanza. Tuna mapungufu ya vyumba zaidi ya 3,951. Baada ya kuwa wanafunzi wengine wameingia sekondari, kuna wanafunzi wanabaki hawana vyumba, vyumba vilivyobaki hivyo ni 3,951 nchi nzima. Hata hapa mkoa wa Mwanza vile vile, kila halmashauri. Jiji la Mwanza lina upungufu wa vyumba 120. Jana nimewaambia fedha zao zote sasa zielekezwe kujenga vyumba darasa, na zoezi hili liwe endelevu, lisiwe zoezi la kumtaka labda waziri mkuu au makamu wa rais au rais atoe maagizo jenga jenga jenga. Iwe ni zoezi endelevu, kwa sababu kila halmashauri inajua kila mwaka wangapi watafaulu kwa kwenda form 1. Sisi tunafanya mitihani ya moko, ile ndio inaonyesha wangapi watakwenda, lakini tunajua tumewasajili wangapi wanakuja. Na sasa hizi walimu hawa baada ya kuwachekesha wale walikuwa wanakuja hapa wakiwa si walimu, sasa hizi waliobaki wote ni walimu, wanafanya kazi nzuri, wanafaulisha sana. Na sisi tunajua kila shule msingi watafaulu wangapi. Jukumu la halmashauri kujenga vyumba madarasa kabla hata kuja kumalizana kwa nguvu nguvu hivi. Leo niko Buhongwa Sekondari, jiji la Mwanza, lenye upungufu wa vyumba 120. Mkurugenzi wa jiji amesema sasa hivi vyumba vinavyojengwa ni zaidi ya 64, viko katika hatua mbalimbali, lakini jana nimeelekeza tunataka vyumba vya madarasa viwe vimekamilika kufikia mwezi wa pili, wanafunzi wote wote kabisa wao wameshakwenda sekondari, hakuna hata mmoja anayetakiwa kubaki nyumbani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza halmashauri ya jiji la Mwanza katika matokeo ya mwaka jana imekuwa ya tatu kitaifa. Lakini pia katika shule za msingi za serikali, shule ya msingi Butimba B Mazoezi imekuwa pia shule ya kwanza kitaifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watoto waliofaulu ni 11,418. Mheshimiwa, kufaulu kwa watoto hawa kumepelekea tuwe na upungufu wa vyumba 120. Juhudi ambazo tumefanya mpaka sasa, tuko tunajenga vyumba 67 kwa wakati mmoja. Katika hivi vyumba 67, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyumba 57 vinatengenezwa kwa viwango hivi mnavyoviona, na vyumba 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni vya ukarabati, vilikuwa havitumiki, sasa tumevikarabati.
Lakini pia kuna shule mbili za serikali za sekondari tunajenga ofisi mbili za walimu ili yale madarasa ambayo yalikuwa yanatumiwa na walimu, walimu wahamie kwenye ofisi, wawaachie wanafunzi wakae madarasani. Lakini pia tumeshatengeneza madawati 1413. Maandalizi hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika miradi hiyo madarasa tunakwambia pesa taslimu ambazo tumepeleka ni shilingi milioni 258. Hizi ni pesa taslimu. Lakini kulingana kwamba tulitambua changamoto kubwa tulio nayo ni miundombinu ya kutolea huduma afya na elimu. Tuna kiwanda cha matofali hapa nyuma tulijenga, tunanunua simenti kiwandani Dangote, inakuja mpaka hapa tunafyatua wenyewe. Mwanzo tulikuwa tunanunua tofali moja shilingi 1300. Kwa kufyatua wenyewe tofali moja na karibu shilingi 750. Hii ni pamoja na gharama mpaka kulipwa wanaofyatua. Kwa hiyo katika tofali moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuwa tunaokoa shilingi takriban shilingi 500 kwa kila tofali moja tunafyatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mradi huu wa hapa kila shule tulipeleka tofali 6,000 na mifuko ya simenti pamoja na fedha. Kwa kadi kila tunachokusanya kwa sasa, tangu umetoa agizo kwa kila siku ya Mwenyezi Mungu, tukikutana asubuhi kila kwenda huko. Ahadi yetu ni kwamba hakuna mtoto hata mmoja. Maelekezo uliyotoa ni tarehe 28 mwezi wa pili. Sisi tarehe 11 watakuwa wameingia wote. Hakuna mtoto hata mmoja atakayekuwa amebaki nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tumetumia shilingi 105 mpaka sasa. Vifaa vingine bado viko store, wanaendelea kukamilisha ujenzi ili watoto tarehe 11 Januari wawe wameingia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mapato ya ndani kama ambavyo tulieleza jana, tulishakusanya shilingi bilioni 6.7. Katika hizi bilioni 6.7, bilioni 4.1 ambayo sawa sawa na asilimia 61 zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hizi bilioni 4.1, bilioni 900 ziko kwenye protected development program. Kwa mfano ada za shule, CHF huwa zinabaki hospitali kwa matumizi. Lakini bilioni 3.1 zimekwenda physical kwenye miradi ya maendeleo moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa niwasilishe taarifa yangu, nikukaribishe Buhongwa, tuko tayari kwa ukaguzi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na ameniambia kufikia tarehe 11 mwezi wa kwanza wanafunzi wote wa jiji hili la Mwanza waliofaulu kwenda form 1 wote watakuwa darasani wakiwa wanasoma kufikia tarehe hiyo. Vizuri sana. Lakini namtahadharisha, amemwahidi Waziri Mkuu, mimi nitakuwa karibu na yeye. Sasa tarehe 11 mwezi wa kwanza, sijamwambia nini nitakuja kuona hali hiyo. Ole wake kama nidanganya. Serikali yetu sisi hatudanganyani, kusema na kutenda. Kwa hiyo mkurugenzi anasema, naamini atatenda. Asipotenda atafute tembeo wa kubeba. Lakini wale jitihada nimepita kwenye darasa hili lenye vyumba vitano, najua litachukua wanafunzi wengi, na kama jitihada hizi zinaendelea kwa shule nyingine, tunayo matumaini kwamba wanafunzi wote jiji la Mwanza watakwenda. Lakini sio jiji la Mwanza tu, tunataka nchi nzima, kila mtoto wa Tanzania aliyefaulu kwenda form 1 lazima aende shule. Kwenda sekondari ni jambo la lazima kwa mtoto wa Tanzania, na tunataka hilo lifanyike maeneo yote. Kwa hiyo naamini jiji la Mwanza litapeleka watoto wote shule. Mheshimiwa Meya ndio umeingia karibuni, jukumu hilo. Mwenyekiti wa kamati ya shule nakuona hapa, endelea kusimamia maendeleo ya shule yetu ya Buhongwa. Shule hii ni kongwe, maarufu, inatambulika sana. Jina hili Buhongwa jina kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini haya yote yanayozungumza haya yatafanikiwa. Na mimi hapa leo nimekuja na timu ya kuja kushuhudia haya. Inapofika tarehe 11 wao watakuja kuangalia kwanza kabla mimi sijaja. Na mkuu wetu wa mkoa na mimi wote namjua, Mheshimiwa Mongella aliyevaa kofia yake, hii kofia yake leo inamtambulisha Mongella Mongella.
Hii ndio kofia maalum. Hata wakuu wa mikoa wote wenye kofia namna hii nimesema hongera. Lakini nimekuja na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeahidi kwa Watanzania kuimarisha miundombinu ya elimu, chama ambacho wazazi wenu na nyinyi wachache mliopata nafasi ya kupiga kura mmekipigia kura nyingi sana. Sasa kinapita kufuatilia kama ahadi zake zinatekelezwa na watendaji wa serikali. Chama hiki ndio kimeunda serikali. Chama hiki ndio kimemuidhinisha Dr. John Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kura zenu. Kwa hiyo hiki kiko karibu kuangalia, je, yaliyosemwa yanatekelezwa huku au wana uwezo wa kuchukua hatua kabla ya sisi. Lakini kabla chama kijaje, mimi ndio natangulia mbele kuhakikisha kwamba pamenyooka. Haijanyooka, tunanyooshana huku kabla rais ajaje. Kwa hiyo naamini kwa Mwanza, nchi nzima, tumewapa ukomo wa mwisho tarehe 28 mwezi wa pili. Wale wote watakaoshindwa tarehe 11 tumeongezea muda mpaka mwezi wa pili, wote waende huko. Na jana nimesema, nilirudia, nimesitisha likizo za maafisa elimu wote kwenye halmashauri. Hakuna kwenda likizo, wasimamie ujenzi wa madarasa. Lazima tuhakikishe madarasa yanajengwa. Kama mpaka tarehe 11 madarasa jiji la Mwanza yatakuwa yameshajengwa, ukimruhusu mmoja umepunguza nguvu kazi ya kusimamia. Ndio kwa sababu tumesema hakuna kwenda likizo, chapa kazi. Hii ni serikali ya kuchapa kazi. Kwa hiyo hayo ndio maazimio yetu.
BMG PamojaDaima.